J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Right, ni Sports Info, zile stori zote za kwenye mitandao ya kijamii tunazihamishia hapa. Nini ambacho wameandika wadau wa soka, watu wakubwa sana kwenye industry ya football hapa nchini kwetu, na ni baada ya timu mbili Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans kutinga hatua ya robo finali kwa pamoja. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Mimi naitwa Babu Ali. Leo ni Machi 3, 2024. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Sasa baada ya Dar es Salaam Young Africans kutinga hatua ya quarter final kwenye michuano ya CAF Champions League, afisa habari wao Ali Kamwe kuna kitu ambacho ameandika kwenye mitandao ya kijamii, na kitu kikubwa ambacho ameandika takwimu za wachezaji wao ambazo zimeandaliwa na vyanzo mbalimbali vya football hapa Afrika. Ni Peodoh Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki wamefanyaje? Basi nitakusomea kupitia page ya Instagram ya Ali Kamwe kile ambacho ameandika leo. Na tunafahamu Dar es Salaam Young Africans imetinga hatua ya makundi baada ya takriban miaka 25 kutotinga katika hatua hiyo, na ilikuwa ni malengo yao makubwa sana kutinga hatua ya makundi. Tumeona misimu kadhaa imepita hapo hawajafika katika hatua hiyo, lakini pia tumeona msimu huu wakifika katika hatua hiyo na wakisonga mbele zaidi kwenda hatua ya quarter final. Tunawaona wapi Dar es Salaam Young Africans baada ya kwenda hatua robo finali? Wanasubiri mtu ambaye atapangwa nao na itavyokuwa basi watalipokea. Tunaona msimu uliopita walicheza kombe la shirikisho barani Afrika, malengo yao makubwa yalikuwa ni kucheza hatua ya robo finali, lakini walicheza mpaka finali, walifika finali na timu kutoka Algeria Usma, na walifungwa kwa bao la kanuni, bao la ugenini, ndipo ambapo walikosa ubingwa wa kombe la shirikisho. Msimu huu wameweka malengo yao pia wameyavuka, wameenda robo finali. Vipi watafika wapi Dar es Salaam Young Africans? Basi rekodi zitaongea hapo baadaye, lakini rekodi ambazo zinaongea sasa hivi ambazo ameziposti afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, na ameposti takwimu mbalimbali kuhusu mchezaji wao Peodoh Pacome Zouzoua baada ya kumaliza hatua ya makundi kwenye CAF Champions League au group stage na Stephane Aziz Ki. Ali Kamwe bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hili baada tu ya michezo jana kutamatika ya CAF Champions League hatua robo finali. Sasa wameenda timu mbili, Simba na Dar es Salaam Young Africans. Ali Kamwe amekuja na takwimu hapa ambazo amezitoa katika vyanzo mbalimbali vya habari ambao vinaandaa takwimu. Ali Kamwe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii page ambayo inaandaa hizi inaitwa FotMob Rating, na hawa bwana wamesema mchezaji bora wa group stage CAF Champions League ni Pacome Zouzoua 2023-24, na inaonekana hapo yes, kuanzia namba 1 Pacome mpaka wa mwisho anaitwa Wonlo Coulibaly ambaye yeye amekusanya pointi 7.73. Wa nne ni Ali Maâloul kutoka Al Ahly. Huyu Wonlo Coulibaly anatoka Ivory Coast pale kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Namba 4 ni Ali Coulibaly, Ali Maâloul huyu anatoka kwenye kikosi cha Al Ahly. Watatu ni Sankara Karamoko ambaye yeye amekusanya pointi 7.74, yeye anatoka pia Ivory Coast pale ASEC Mimosas. Wa pili ni Mustafa Ahmedi Shobeir, yeye amekusanya pointi 7.93, huyu naye anatoka kwenye kikosi cha Al Ahly. Wa kwanza ni Pacome Zouzoua, yeye anatoka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, amekusanya pointi 7.99. Sasa Ali Kamwe akaja kuifafanua, akasema mchezaji bora wa group stage CAF Champions League 2023-24 ni Profesa Pacome Zouzoua, akibainisha mambo kadhaa akisema kabeba man of the match kwenye mechi mbili, kafunga bao dhidi ya mabingwa bingwa mtetezi wa Afrika, kapiga assist na kucreate chance ya goli dhidi ya mabingwa wa Algeria, kafunga home and away mabingwa wa Ghana. Makofi mengi kwa Profesa Aboli Pacome Zouzoua, kitu ambacho amebainisha. Hakuishia hapo, akaposti pia kinara kutengeneza nafasi kwenye group stage 2023-24 ni kwa mujibu wa mtandao ule ule, yeye akasema kwamba nafasi 4 ambazo amezitengeneza Aziz Ki kwa sababu yeye ndio kinara, nafasi 2 ni assist. Aziz Ki ametengeneza namba hizi kwenye kundi lenye mabingwa wa Afrika, bingwa wa Algeria, bingwa wa Ghana. Numbers don't lie, makofi mengi sana kwa mwamba Stefan Aziz Ki. Na hapo inaonekana kabisa wale wachezaji tano bora, Aziz Ki akiwa kinara. Wa kwanza anaitwa Phil Traore, yeye anatokea TP Mazembe, yeye akiwa ametengeneza 2 assist. Lakini pia watatu ni Mohamed Chibi, yeye anatokea kwenye kikosi cha Pyramid. Mohamed Chibi yeye ametengeneza assist 1, umeona? Wa tatu ni Clatous Chota Chama, yeye ametengeneza assist 1 anatokea Simba Sports Club. Wa nne anaitwa Safedini Bohora, yeye ametengeneza assist 2. Lakini pia wa kwanza ni Stefan Aziz Ki ametengeneza assist 2, lakini kuna pointi huku Aziz Ki akiwa na pointi 4. Wa mwisho kabisa huyu ambaye wa tano katika hii tano bora anaitwa Phil Traore, yeye ana pointi 2. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini Ally Kamwe akamalizia kusema kwamba timu tunazokutana nazo robo finali ya CAF Champions League, akaweka hapo, yani katika hawa watatu lazima mmoja atakutana naye kwenye robo finali. Kuna Mamelodi, kuna ASEC Mimosas, kuna Petro de Luanda. Mechi ya kwanza nyumbani itachezwa kati ya Machi 29 mpaka Machi 31. Young Africans tuko tayari, inshallah tuko tayari. Semi final anaiona kabisa Ally Kamwe. Hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo ameviandika Ali Saleh Kamwe, na hii ametoa katika data mbalimbali, wachezaji wao wakiwa wamefanya vizuri sana kupitia CAF Champions League. Unaiona wapi Young Africans kwenye hatua ya group stage tena kufanya pia maajabu katika timu ambazo tatu wanaenda kukutana nazo ndizo hizo ambazo nimekutajia. Kuna ubishani mtaani kwa kati ya Chama pamoja na Stefan Aziz Ki, Chama pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua, ndio ubishani mkubwa ambao unaendelea. Jana tukimuona Chama akiwa anang'ara, labda ili Ally Kamwe pia ametafuta data kuja kuposti kwa ajili ya kuwajibu ambao wanamfananisha mchezaji wao Peodoh Pacome Zouzoua na Chama. Hebu nipe maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Bwana, udhamini mkubwa, shavu kubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School ina mandhari nzuri, mazingira mazuri tulivu kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea, vyumba vya madarasa ya kisasa, maktaba, maabara kwa ajili ya kujisomea, lakini pia kufundishwa kwa vitendo masomo ya sayansi. Mbali na hapo pia na mabweni ya kisasa. Sullivan Provost wana walimu wenye weledi ambao wana uwezo mzuri na ufanisi mkubwa katika ufundishaji masomo ya sayansi, biashara na sanaa katika michepuo ambayo anatoa, na wanamwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% matokeo yake ya mwisho ya kidato cha nne. Na sifa bora kabisa ya shule hii, matokeo ya kidato cha nne kila mwaka wanafunzi wanapata alama nzuri ambayo yanawezesha wote kujiunga na kidato cha tano au kuweza kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost pia anatoa masomo ya ziada ndio nyumbani kwake, somo la kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina na michezo mbalimbali, karate wakiwa wanafundisha pale. Hayo yote yafuate kupitia mtandao wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchool, tutajionea hayo yote, na website yao ni www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, chagua leo kwa ajili ya taaluma bora.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812.
Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.